Ripoti hii ni kutokea mkoani Katavi ambapo Halmashauri ya Wilaya ya Tanganyika kwa kushirikiana na Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya na vyombo vingine vya ulinzi na usalama mkoani Katavi imekamata kilogramu 110 za bangi na kuteketeza ekari 3 za mashamba ya aina hiyo ya dawa za kulevya. Hayo yameelezwa na Afisa wa Sheria Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya Denastus Mnyika, na kuongeza kuwa watuhumiwa wawili wamekamatwa kuhusika na usafirishaji wa kiasi hicho cha dawa za kulevya. Ukamataji huo ulifanyika kufuatia operesheni iliyofanyika kuanzia tarehe 17 hadi 23 Mei 2024 katika kijiji cha Kafisha, kata ya Ikola, tarafa ya Karema, wilaya ya Tanganyika, mkoani Katavi. Akizungumza baada ya taarifa hiyo, mkuu wa wilaya ya Tanganyika Onesmo Buswelu ametoa wito kwa wananchi wote wa wilaya ya Tanganyika kwa ujumla kuhakikisha wanapambana kwa pamoja kutokomeza biashara na matumizi ya madawa ya kulevya ili kuokoa kizazi cha sasa na baadaye dhidi ya madhara yatokanayo na madawa ya kulevya. Jina langu ni Swaumu Katambo.
Na kufanikiwa kuwakamata watuhumiwa wawili wa dawa za wanaotumiwa kwa kusafisha dawa za kulevya aina ya bangi. Bangi hiyo ilikuwa imefichwa katika mifuko ya sandarusi minne, na watuhumiwa hao kwa pamoja wote bado wanashikiliwa na Mamlaka ya Kudhibiti Kupambana na Dawa za Kulevya kwa sababu taratibu za kisheria bado zinaendelea. Makadirio ya uzito kwa sasa yanakadiriwa kuwa uzito wa kiasi cha dawa hizo ambazo zilikamatwa ni kilogramu 110. Ukamataji huo unatokana na operation iliyokuwa inafanyika kuanzia tarehe 17 ya mwezi wa 5 hadi tarehe 23 ya mwezi wa 5 ya mwaka huu 2024, ambapo operation hiyo ilikuwa ilifanyika katika kijiji cha Kafisha kilichopo ndani ya kata ya Ikola, ndani ya tarafa ya Karema, wilaya Tanganyika na ndani ya mkoa wa Katavi. Kwa niaba ya Kamishna Jenerali wa Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya, napenda nitoe shukrani kwa vyombo vingine vyote vya usalama vilivyoshiriki nasi katika operesheni hii na kufanikiwa kukamata kiasi hiki cha dawa kwa maana ya kilogramu 110. Lakini pia nipende kutoa wito kwa wananchi kujiepusha na uzalishaji wa aina yoyote ile ya dawa za kulevya, ikiwemo zile dawa za kulevya za mashambani, mfano bangi na aina zingine za dawa za kulevya.
Kama ambavyo tumepokea taarifa kutoka kwa mwakilishi wa Kamishna Jenerali wa Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya nchini kanda yetu ya Nyanda za Juu Kusini, kwa niaba ya viongozi wenzangu wa wilaya ya Tanganyika, kwanza tuanze kumshukuru sana Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan kwa kuanzisha mamlaka ambayo lengo lake kuu ni kunusuru afya na maisha ya Watanzania. Tunapodhibiti na kupambana na madawa ya kulevya, hatuna lengo la kumwonea Mtanzania anayejihusisha na madawa hayo. Tuna lengo la kuokoa nguvu kazi ya taifa letu. Madawa ya kulevya yanaharibu na kubadilisha hata afya ya akili, na afya ya akili ikishaharibika ni kama vile umeharibu injini yote ya gari ama umeharibu injini yote ya mfumo mzima wa mwanadamu. Utabaki na mtu ambaye ndani yake hata utu haupo, hata uelewa haupo. Namshukuru sana kwa kuiwezesha mamlaka hii kufanya kazi vizuri kwa maslahi ya taifa letu.